Karibu sasa katika episodi ya pili, mtazamaji, burudani iendelee, anza kupata burudani. Basi hii ni siku nyingine ambapo tunamwona basi binti huyu mrembo wa kuitwa Yun Chin Chin akiwa amependeza kwelikweli. Binti huyu alikuwa amependeza akiwa anaelekea wapi? Tunakumbuka mazungumzo yake na Mr. Zhu, alikuwa amedhamiria kwamba atalipa kisasi chake. Na basi unapofika katika eneo hili ukiona basi imepaki gari kali namna hii, basi ujue ni gari ya CEO anaitwa Jianlin. Mshikaji huyu ndiye alikuwaga ex wa huyu dada. Utakumbuka kila kitu kilichotokea ya kwamba sasa waliachana miaka 5 iliyopita. Hii ilikuwa ni siku ambapo basi Mwamba alikuwa anasubiria kufanya mkutano na mwanadada mmoja ambapo yeye mwenyewe hajawahi kumuona, anasikia tu jina lake. Akamuuliza, vipi mambo vipi? Akamwambia wewe naye pia una appointment hapa?
你当上国际
Akamwambia nafikiri hivyo. Akamwambia kwa sababu labda wewe ni top model, usidhani kwamba unaweza kuja tu kukaa hapa uanze kufanya mkutano na Nian G.
靠屁关系，
Huyu brother Mene alikuwa amesikia pana designer mmoja ambaye basi anafanya kazi
我和
他呀。
na kampuni mama ambayo ni wapinzani wao hapo town, kampuni ya Miss Huayan, ile kampuni ambayo yule mama alimuita top model mpya, kama
如果我告
全哥一样，多少
utakumbuka ile kampuni walioingia nayo ubia, lakini ile kampuni inafanya vizuri kuliko wao.
的内心和
Akasikia designer wao anaitwa Nian G. Kwa hiyo huyu mwamba alikuwa amekuja kufanya mkutano na huyo Nian G, na alikuwa anachati naye, hajawahi kumuona, anataka kumuiba.
这是你
Sasa anashangaa huyu dada naye katokea mezani, ndo akaanza kumuuliza, wewe uko hapa umekuja kufanya nini?
你真是你，
Akamwambia, wewe unajuaje kama mimi ndo Nian G? Sasa kijana akashangaa, wewe ndo Nian G? Jamaa akashangaa kinoma, akamwambia wewe si top model wewe? Sasa akashangaa akamwambia, sikiliza nikwambie, unachosema ni ukweli au acha masiara basi.
5 年前一样，
Akamwambia, unajua hey, wewe umeshanisahau mimi ni nani miaka 5 iliyopita eh?
咱
Unajua miaka 5 iliyopita wewe uliniita katika kampuni yenu na mimi ndo nikawa pale ni mbunifu wa kila kitu.
就设计的，不 过想谈了，
Sasa kwa sababu yangu mimi unaweza kuona kwamba kampuni ya ambayo ndio wapinzani wenu wanafanya vizuri kwa sasa na nyinyi mmeshuka. Sasa kumbe bwana, tangu jamaa alipomwacha huyu mwanamke kampuni yao unaambiwa ikaporomoka kibiashara, sababu mavazi yalikuwa yanadisainiwa tangu wakati huo hayaeleweki, lakini bidada sasa ndo alikuwa anaifanya inakuwa juu.
将
Kwa hiyo leo akaanza kumuoshea, akamwambia nafikiri umesahau kwamba mimi ni bonge moja la designer.
青州给
Akamwambia hebu acha ujinga, unaongea vitu gani kujisifu?
张总为
Akamwambia mimi niko tayari kujitoa sadaka, kufanya kila kitu kwa ajili yako, ikiwa basi unataka kampuni yenu irudi, lakini ninayo masharti.
这
Sasa anampatia masharti yake.
离婚协
Akamwambia kama utampatia talaka mwanamke unayeishi naye kwa sasa, basi mimi niko tayari kurudi na kuendelea kufanya kazi kwenye kampuni yenu.
只有
Akamwambia tena, nataka nikwambie wewe si ndo bosi katika kampuni ya Jianlin, I mean katika kampuni ya Jian Group.
你也可以娶，
Akamwambia sasa kwa nini uliniacha mimi ukaenda kuoana na mchepuko?
还犹豫什么？
Umeenda kumoa Yun Miao ili iweje? Akamwambia wewe unafanya masiara ni?
妈妈
Masa akamwambia sikiza nikwambie, usijione kwamba ndo unajua sana, chochote kile unachoniambia hapa basi ongea kwa heshima.
来分割江氏财产，但是
Siwezi kukubaliana na chochote unachoniambia.
我劝你，无数人
Akamwambia sasa mimi nakushauri tu. Watu wengi wamekuwa wakipanga mstari wakitamani sana ni kuniajiri mimi.
竞争力
Sasa wewe ndo mtu pekee ambaye unaonesha kana kwamba hautambui nafasi uliyoipata. Mshikaji basi akaonesha dharau akiwa bado hajaamini kwamba huyu dada ndio huyo Nian G. Unajua hawa ma designer hawa ni kama wasanii. Unajua msanii anaweza kuwa anaitwa labda Omari lakini akajiita Omi, si ndio? Sasa unakuta majina yale wanaswagilisha na nini. Kwa madesigner nao wako hivyo, unakuta kwa namna moja au nyingine basi wanakuaga wana majina yao lakini wanatumia majina tofauti. Sasa njoo sasa hapa, unakumbuka katika mazungumzo yeye binti huyu Yun Chin Chin pamoja na Mr. Zhu alimwambia mimi nataka nimlipizie kisasi. Kwanza nataka nichukue kila kitu ambacho niliwahi kuwapa before, ambavyo ni design zangu nizichukue. Sasa nitatumia mbinu.
研发的新型
Akamwonyesha kitu fulani kama vile kipepeo hivi, lakini ni kitu fulani unaweza kukivaa kwenye shati.
脉 冲视觉成像，亦能让别人认不。
Basi alipopatiwa hichi kitu huyu Yun Chin Chin aliambiwa kwamba hiki kina uwezo kitofauti sana. Akamwambia hii ni product ambayo ndio kwanza imetoka na haijasambaa.
中高小生眼的
Ni product ambayo ukiiona inakuwa kama urembo tu, lakini ina nguvu ya kudanganya macho ya binadamu. Binadamu akikuona, yani hawezi kukuona kama wewe, yani kukutambua kama jinsi ulivyo, ataona sura tofauti na kila kitu. Akamwambia lakini kitu bwana, weakness yake, yani udhaifu wake, CCTV ikikuona inakuona ni wewe, yani haiwezi kuidanganya CCTV. Basi leo kulikuwa na interview. Tazama sasa interview hii, walikuwa wanatafuta wafanyikazi wa ndani.
你会
Kwa hiyo akapatikana mabinti watatu. Bosi ndio huyo Jian Lin.
姐姐一样心态来照顾小朋友。
Sasa mmoja akaulizwa, unaweza kuangalia mtoto? Akasema mimi siwezi kuangalia mtoto lakini najua naweza nikajaribu. Wa pili naye akaulizwa, wewe? Naye akajibu mautopolo. Watatu sasa ni huyu bwana bidada ambaye wote tunamjua ni Yun Chin Chin, lakini kavaa kile kifaa chake pale kwenye shati.
因为只有
Kwa hiyo huyu jamaa hamuoni kama Yun Chin Chin.
怎 么这么笃定？
Huyu binti akamwambia mimi naweza kwa sababu na uwezo wa kuwa kama mama wa mtoto. Akamwambia una uhakika hicho kitu unachosema? Akasema hapana. Sasa akawajibu akamwambia nyinyi wote mnajifanya mnatengeneza tengeneza story. Katika familia yetu hakuna mtu yeyote ambaye ni mfanyikazi wa ndani anaweza kuwa kama mama wa watoto wetu.
为什么
Sisi labda hapa mnaweza kuwa auntie, mnaweza kuwa dada na kadhalika.
我的履历
Basi Yun Chin Chin akaanza kusema lakini mbona CV yangu ni nzuri sana, kwa nini umeona hivyo? Sasa wakati ambapo alikuwa ameshajibu yale majibu, ilikuwa tayari walitakiwa waondoke. Kidogo yule mtoto naye akatokea, akawa amekuja tena kumkumbatia. Huyu mwamba ilibidi kuinuka sasa kumfuata. Alipomfuata binti aliogopa sana, akajua sijui kwamba labda kijana anakuja kuchukua ule urembo wake. Basi alimtazama kwa muda kidogo, akamuuliza wewe jina lako nani? Kusema ukweli, kwa sababu binti alikuwa amekwenda kimagendogendo hivi, akiwa anajua kabisa labda huyu hatamtambua, basi alikuwa anaogopa kinoma, anatetemeka.
像仓鼠一样，
Akamwambia kuwa makini sana.
试用期合适的衣服。
Unatetemeka, nyama zote zinacheza. Kuanzia leo nitakuwa nakuita nyama.
那样的衣服。
Haya, hebu mpatie nguo huyo aanze kazi. Basi siku hiyo basi binti akawa amepata kazi kwenye mjengo wa CEO wa Jian Group, Mr. Jian Lin, mtu ambaye alikuwa ndiye ex wake. Sasa Wachina wanatudanganya danganya tu eti kwamba ako kaurembo aliko kavaa kwenye shati, basi kana manipulate akili ya binadamu na macho yake. Yaani kwamba ukikutana naye hivi huwezi kumuona huyu ni Yun Chin Chin. Unamwona ni dada tu mwingine yani, lakini huwezi kumuona kama ni mtu unayemjua. Binti alianza kazi, lakini ameanza kazi hapa akiwa na intention yake, akiwa na lengo fulani.
这就习惯
Kuna design zake alizowahi kudesign zamani. Huyu jamaa walipoachana, huyu jamaa alizichukua kwa ubabe. Kwa hiyo akamwachia. Sasa miaka 5 baadaye binti anataka azichukue kwa sababu anataka kurevenge. Sasa mwamba hapa yuko usingizini.
江总，请您自重。
Wewe Mr. Jian, acha ujinga basi, unanishikashika hivyo kwa nini? Basi akamtandika kofi la usingizini. Mwamba aliamka ameshika shavu. Pigwa bonge moja ya kofi. Wewe vipi unalala huku unashikashika wanawake vipi wewe? Unasema kweli kwamba mimi nimekushika? Sema wewe ndio. Una uhakika? Ndio wewe kaka umenishika. Basi sawa, unaweza kuondoka. Binti sawa. Huyo kasepa zake. Sawa kwamba hii basi ni episode ya pili mtazamaji, hakikisha una subscribe Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele. Mwezi huu wa 4 jamani, twende subscribers 50,000. Mimi najua jeshi langu mko vizuri. Tufikishane hapo au vipi bana? Basi ikafika asubuhi kama kawaida. Yule mjakazi huwa kazi yake pia ni kumwandaa bosi.
要开股东大会，
Wakati anamwandaa basi Jewelry akasema, mkubwa, leo una vikao vichache.
设计。
Na basi nimeshaandaa ratiba yako. Mwambie basi fanya vyovyote unavyoweza, tunataka kuhakikisha kwamba tunaipindua Huayan Fashion. Lakini binti anamwandaa huku anatazama kitu fulani pale chumbani. Akaona kuna safe fulani iko pale. Sema inawezekana vitu vyangu vitakuwa vilifungiwa pale. Basi binti akajifanya kateleza. Mwamba alimdaka namna hii. Sasa binti ameshaanza mashambulizi yake kumtega tega kijana. Mwambie wewe kuwa makini.
月拿下青州，宁哥。
Kitu kidogo tu hichi huwezi kufanya. Basi jamaa wakati anafanya hivyo akasema, nataka nihakikishe nitamfanya huyu Nian Ji anifanyie kazi mimi. Asa inasemekana kwamba jamaa anataka kumuiba huyo designer anaitwa Nian Ji ambaye anafanya kazi kwenye kampuni yao, ambayo kwenye kampuni ya wapinzani, yani ambao ndo wapinzani wao, kwa sababu kampuni inafanya vizuri kuliko ya kwake.
我的手保护
Asa hajajua kwamba huyo Nian Ji ndo huyo hapa, na hajajua kama huyu ndo ex wake ambaye alimuacha miaka 5 iliyopita akimpiga kibuti wakati dada akiwa yuko leba.
我理解你。
Jamani, kuna watu wanaacha vibaya. Mtu yuko leba hata maumivu bado hajasahau. Ameachwa huko huko. Poleni sana wadada jamani. Kuna wengine wanapitia mambo magumu. Achana na wewe unaachwa huko ba. Huyu aliachiwa yuko leba. Cheki ndinga jinsi ilivyokuwa kali. Hiyo ndo ndinga mwanangu anatembelea Jian Lin. Ferrari hatari mwanangu. Mwamba yuko vizuri. Sasa akapigiwa simu na yule mfanyakazi wake anaitwa Jerry.
Akamwambia bosi, nimeshaweka CCTV kila mahala, kwa hiyo hapa tutaweza kumnyaka vizuri Miss Chin Chin. Sasa kumbe bwana huyu jamaa naye alihisi kwamba yule dada ni Miss Chin Chin. Anamuona kwenye CCTV. Sema Chin Chin, ulidhani sitakunasa? Sasa kumbe bwana wote wanasomana. Aisee, hatari, hii picha ni balaa. Kumbe wote wanasomana. Kumbe mwamba alikuwa anajua kabisa yule ni nani na akawa amekausha tu. Hapo ndipo utakapoipenda picha hii. Sasa unafikiria nini kitatokea huko mbele? Ngoja tuendelee kuona utamu kolea. Tazamaji, basi tukutane katika episodi ya 3. Basi na kama unaipenda picha hii, hebu niunge mkono, subscribe katika channel yangu. Bonyeza tu subscribe namna hii, bonyeza na alama ya kengele. Alafu basi mtazamaji, hebu pia like video hii. Nitaenjoy sana kuona una like video hii. Ili basi na mimi kupata kuwa na nguvu ya kuenda nayo mpaka mwisho. Basi like hii video, hakikisha pia umeshare hii video. Na nitapenda sana kuona comment yako mtazamaji. Hebu weka comment yako basi. Wewe ni shabiki yangu namba 1 na mimi nakupenda sana. Hebu basi weka comment yako kuonesha kwamba tuko pamoja. Tukutane basi katika episode ya 3. Sinema yetu ni tamu kabisa, My Ice Cream. Balaa balaa. Basi haya, tutakutana katika episode ya 3 tuweze kuendelea kupata burudani mpaka tamati. Asante sana. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Bado niko pamoja na wewe. Ukihitaji kuwasiliana nami basi kwa sinema mbalimbali za kuvutia, basi unaweza kuitazama, kuna namba hapo kwenye screen yako. Hiyo hapo inatokea chini kabisa hapo kushoto. Hiyo ndio namba ya WhatsApp, unaweza kunipata, niandikie popote pale ulipo. Basi ujumbe wako utanifikia. Na ikiwa unahitaji kuangalia sinema mbalimbali za kutafsiri, angalia hapo chini katika maelezo chini ya hii video, basi utaona linki nimekuwekea, tazama video unayotaka. Tukutane episode ya 3.